Tukiwa bado tunatafakari matukio mbalimbali yaliyotupata maishani mwetu, tambua kuwa ni kawaida ya wanadamu kuumia zaidi wanapokutana na mambo yasiyofurahisha, kwani hujenga simanzi kubwa isiyopimika. Wapo wanaolia sana na kupotezea hali hiyo, ila wapo ambao hata umpe maji ya Zamzam katu hawezi kusahau kovu lililomkuta. Kila ifikapo tarehe 11 ya mwezi wa 9 inatengeneza kumbukumbu mbaya sana kwa taifa la Marekani kutokana na pigo walilolipata miaka kadhaa iliyopita. Najua utapenda kujua Marekani ilikutana na nini tarehe kama ya leo. Basi kupitia Simulizi Zinaishi itakupa mkasa mzima. Naitwa Kasim Haruna, karibu tuwe sote. Mashambulio ya Septemba 11 yalikuwa ni mfululizo wa mashambulio manne ya kigaidi yaliyofanywa na kikundi cha Al-Qaeda dhidi ya Marekani kwenye asubuhi ya Jumanne ya Septemba 11 mwaka 2001. Muda huu ulikuwa wakati ambao jua la njano lililobeba vitamin D lilipiga miili wa Marekani wengi walioamka kuendelea na kazi mbalimbali. Ama kweli usilolijua ni sawa na usiku wa giza, maana hakuna aliyetambua mipango mikakati ya wanakikundi cha Al-Qaeda ili aweze kuwa mbali na eneo hilo. Ndani ya asubuhi hiyo, tayari injini za ndege nne za kibiashara zilikuwa tayari kuliacha anga la kaskazini mashariki mwa Marekani kwenda California. Zilitekwa nyara na magaidi 19 wa Al-Qaeda wasiojulikana wametokea wapi. Jaribu kuvuta picha wewe kama mmiliki wa hoteli kubwa na mabasi mazuri ya mikoani hapa nchini, ile unaamka unapokea ujumbe ulioandikwa kwamba samahani bosi, kumetokea tatizo la uvamizi ofisini na mabasi tuliyoyapokea wiki iliyopita yameibwa na watu wasiojulikana. Hakika utaishia kuduana, presha iliyozidi kiwango itakupata kwa kufikiria thamani uliowekeza na hasara ulioingizwa ndani ya muda mfupi. Kwa kweli hata Marekani inauma sana kipindi cha shambulio la Al-Qaeda mwaka 2001. Ama kwa hakika mtu anayekupiga kofi ukiwa usingizini usitarajie kama atakuacha salama, maana katika shambulio hilo Al-Qaeda walifanya Marekani kubaki mdomo wazi kutokana na fomula walioitengeneza ya utekaji nyara ndege nne kutimiza lengo walilolitaka. Yalikuwa majira ya saa 2 na dakika 46, ndege ya kwanza kugonga shabaha yake ilikuwa American Airlines Flight 11 iliyobeba mafuta ya ndege. Ilielekezwa moja kwa moja katika mnara wa kaskazini wa jumba la kituo cha biashara ulimwenguni huko Lower Manhattan na kusababisha mlipuko mkubwa ulioleta hasara kwa watu na mali eneo hilo. Na wakati ambao watu wanahangaika kutetea uhai wao, dakika 17 baadaye, yani saa 3 na dakika 3, mnara wa kusini wa kituo cha biashara uligongwa na shirika la ndege la United Airlines 175. Ni maumivu yasiyoelezeka, maana minara yote ya ghorofa 110 ilianguka ndani ya saa 1 na dakika 42 tu, na kutokana na urefu wa majengo haya kuanguka yalisababisha kuporomoka kwa miundombinu mingine ya kituo cha biashara ulimwenguni pamoja na uharibifu wa majengo jirani. Tarehe hii acha tu ibaki kuwa kumbukizi kwa Wamarekani kutokana na mkosi walioamka nao siku hiyo, maana wakati wakiendelea kutafakari na kujiandaa kumkabili anayeleta maafa, tayari ndege ya tatu American Airlines Flight 77 iliyosafirishwa kutoka uwanja wa ndege wa kimataifa wa Dulles ilitekwa nyara Ohio. Ilirekodiwa kikamilifu saa 3 na dakika 37. Ndege hiyo ilianguka upande wa magharibi wa Pentagon yaliyopo makao makuu ya jeshi la Marekani katika jimbo la Arlington, Virginia, na kusababisha kuanguka kwa upande wa jengo hilo. Vile vile ilikuwa mishale ya saa 4 na dakika 3 ambapo eneo zima limetapakaa moshi mzito wa maafa ya ndege tatu. Bila huruma, Al-Qaeda waliteka nyara ndege ya 4 na ya mwisho iliyotambulika kama United Airlines Flight 93 iliyosafirishwa kuelekea Washington DC. Licha ya Al-Qaeda kutokamilisha lengo la kuilipua ikulu ya Marekani, yani White House, baada ya taarifa za uchunguzi, ndege hiyo ilianguka katika uwanja mmoja karibu na Shanksville, Pennsylvania. Na lau kama wangefanikiwa kuipiga White House, wangetia hasara kubwa na kumbukumbu isiyoisha milele kila ifikapo Septemba 11. Kuharibiwa kwa kituo cha biashara ulimwenguni na miundombinu ya karibu iliumiza sana uchumi wa jiji la New York na uchumi wa dunia.
Hivyo kwa hasara na hofu hiyo zilifanya nchi nyingi ziimarishe sheria zao za kupambana na ugaidi na kupanua nguvu za watekelezaji sheria na vyombo vya ujasusi kuzuia mashambulizi ya kigaidi, na pia kufanya anga zote za Marekani na Kanada kufungwa kwa kutotaka aina yoyote ya ndege kukatiza hadi Septemba 13 mwaka 2001. Bila kusahau maafa kwa watu, mashambulio haya yalisababisha vifo vya watu 2977, majeruhi zaidi ya 25,000 na athari kubwa za kiafya za muda mrefu. Pia inakadiriwa hasara za dola bilioni 10 katika miundombinu na uharibifu wa mali. Kilio kingine kilichotokea Septemba 11 ni biashara ya Wall Street kufungwa hadi Septemba 17 na kupelekea watu wengi kuhamishwa makazi yao na kuachishwa kazi kutokana na hofu ya mashambulio zaidi. Katika maisha, watu wengi wanaofanikiwa ni wanaokutana na majanga mazito na kutokata tamaa. Basi hata wewe unatakiwa kufanya hivyo katika mipango uliyoweka kabla ya mwaka kuisha. Ilipofika Novemba 2014, ujenzi mpya wa kituo cha biashara ulimwenguni kilikamilika baada ya uharibifu uliotokea, na hata Pentagon ambayo ni makao makuu ya jeshi la Marekani yalitengenezwa ndani ya mwaka mmoja baada ya shambulio. Huo ndio ujasiri wa Marekani licha ya kukumbana na mitihani mizito, inapambana kuziba mapengo na kufanikiwa zaidi. Shambulio hili linabaki kuwa shambulio kubwa la kigaidi katika historia ya wanadamu na tukio baya zaidi katika historia ya Marekani. Licha ya kuwa ni machungu na maumivu nchini Marekani, tukio hili limetengenezewa kumbukumbu nyingi pamoja na kumbukumbu ya kitaifa ya Septemba 11 na jumba la kumbukumbu huko New York City, kumbukumbu ya Pentagon katika jimbo la Arlington, Virginia, na kumbukumbu ya kitaifa ya ndege ya 93 katika eneo la ajali ya Pennsylvania. Mpaka kufikia hapa sina la ziada. Usisahau kushare historia hii kubwa ya taifa la Marekani. Ulikuwa nami Kasimu Haruna, kwa heri.